Young Africans dhidi ya Singida, kwako wewe ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu, mchezo wa kiushindani kama ambavyo watu wengi tunatarajia kwenda kuuona, lakini pia ushindani huu wa ugumu wa mchezo ni kutokana na recent performance ya Singida Black Stars. Singida Black Stars ndio wametuletea story kubwa kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans. Tofauti na hivyo tungechukulia tu kama michezo mingine ya ligi kuu ya Tanzania bara na credit nyingi tungepeleka kwa Young Africans. Nafikiri leo Singida wana kibarua kingine kigumu sana. Ubora ambao wameonyesha kwa takribani michezo 9, michezo 8 ambao wamekwisha kucheza, leo pia wanapaswa kuweza kuonyesha na timu ambayo tayari ilishakuwa bora. Swali ambalo najiuliza ni kwamba consistency ambayo Singida wanayo kwa sasa hivi kwenye au ubora ambao wapo nao kwa sasa hivi, wanaweza wakadumu katika ubora huo kwa muda gani? Kitu tu pekee ambacho natumaini kinaweza kisiwe kama ambavyo kilizungumzwa jana ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha mkuu wa Singida Black Stars kwamba kucheza na Young Africans ni kama kucheza dhidi ya Ken Gold au kucheza dhidi ya Mashujaa. Ni maneno ambayo kwangu mimi nafikiri hayakunifurahisha sana. Kama aliongea anatania, it's okay. Ila kama aliongea anamaanisha, asifanye jambo kama hilo, kwa sababu kitakachomkuta kuna mawili: kufanikiwa kwa kiasi kidogo au kushindwa kwa kiasi kikubwa. Amani, tuzungumze mpira. Young Africans huwezi kumfananisha na Ken Gold, si ndio? Young Africans huwezi kumfananisha na Mashujaa. Maandalizi ya wewe kwenda kucheza na Mashujaa pamoja na Ken Gold hayawezi kufanana unapojiandaa kwenda kucheza na Young Africans. Huyu ni bingwa mtetezi. Ni timu ambayo mpaka sasa hivi haijaruhusu goli la aina yoyote, si ndio? Ni timu ambayo mpaka sasa hivi haijafungwa mchezo wa aina yoyote. Kwa lazima maandalizi yako yawe hai ili kuweza kuangalia namna gani ambavyo unapata alama tatu au kuweza kutoa suluhu, na hata ukifungwa basi usifungwe kwa idadi kubwa sana ya magoli.
Tuje kwenye mchezo wenyewe. Young Africans mpaka sasa hajaruhusu goli la aina yoyote. Kipi ambacho Singida wanatakiwa wafanye?
Nafikiri maeneo mawili tu ambayo labda naweza nikajibu swali lako. Eneo la kwanza ni eneo la defensive. Hapo ndiko ambako tutaenda kuangalia vizuri mpira. Yanga hawajaruhusu goli kwa michezo ambao wamecheza michezo 7. Leo wanaenda kukutana na washambuliaji ambao wamekuwa na consistency sana ya kufunga. Ayubu Lyanga, Maruf Shake ni wachezaji wazuri sana hasa wanapoliona goli. Kwa hiyo kuna ugumu ambao mimi naupata kwenye kuzungumza kwamba Singida leo wanaweza wakaenda wakapata goli kutokana na defensive lineup ya Yanga. Mwalimu Miguel Gamondi, juzi nilielezea hapa. Mwalimu Miguel Gamondi amekuwa ni mmoja wa mwalimu ambaye anajua sana kucheza na safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ni hatari sana. Si unanielewa vizuri? Ukikutana na defensive lineup ya Yanga ikiwa inaongozwa na Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Dickson Job, Shadrack Boka ya Okuasi na wachezaji wengine ambao mwalimu ataamua kuweza kuanzisha. Ni wachezaji ambao wana experience, wanajua kucheza na kila aina ya mshambuliaji ambaye yuko mbele yao. Kwenye kuini mipira ya chini wanaye Ibrahim Hamad Bacca. Kwenye kuini mipira ya juu hata Dickson Job kutokana na kimo chake, lakini bado ni mchezaji ambaye anaweza kuiwini vizuri mipira. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo ambao nafikiri Singida leo wanaweza kukutana nao kwenda kuifungua ngome ya Young Africans. Huenda leo tukashuhudia Yanga wakiendeleza unbeaten ya magoli kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars.
Tumalizie hapa. Ni upi utabiri wako kuelekea mchezo huu? Nani ambaye unampa nafasi kubwa?
Amani, kimakaratasi karatasi unampa Young Africans weza kushinda, lakini kimchezo mchezo unaona ni mchezo mgumu kama ambavyo tu nimekuambia. Ugumu wa mchezo ni kutokana na performance ambayo Singida Black Stars wameionyesha. Mbona alivyocheza dhidi ya JKT Tanzania story haikuwa kama hivi? Mbona alivyocheza dhidi ya Coastal story haikuwa kubwa kama hivi? Ni kutokana tu na performance ambayo Singida Black Stars wameionyesha. Yanga wana wachezaji ambao wana experience, wanaijua vizuri ligi. Jambo tu ambalo Singida wanaweza wakastruggle sana leo ni kuangalia namna gani ya kuwazuia viungo washambuliaji wa Young Africans, kwa sababu wana uwezo mzuri, wanaweza kukufunga nje ya box, ndani ya box na hata kutumia set pieces. Kwangu mimi maamuzi ya kimbinu ndiyo ambayo yatauamua mchezo wa leo. Ndicho ambacho naweza nikazungumza. Maamuzi ya kimbinu nikiwa namaanisha makocha wa timu zote mbili, Aussems pamoja na Miguel Gamondi, ndio ambao watauamua mchezo wa leo uishije. Ila kimakaratasi karatasi unampa nafasi kwamba Yanga ndo anaweza akashinda, ila pengine anaweza asishinde kwa idadi nyingi sana ya magoli, lakini anaweza akashinda. Au Singida Black Stars kushinda kwao kunaweza kukashinda, lakini sio kwa idadi kubwa ya magoli, au akaweza kuambulia kupata sare. Nafikiri ni vitu ambavyo hata wao wanatamani kuona vinatokea, washinda waweze kutoa sare, na pengine hilo ndilo ambalo litaendelea kuwafanya waonekane kuendelea kuwa bora zaidi, lakini pia na kuendelea kuogopeka kama timu zingine.
Shukrani sana.
Shukrani.